Nchi yetu tumeshaamua na kwa maono ya Mheshimiwa Rais twende kwenye ngazi ya viwanda. Lakini ukisoma speech ya Mwalimu Nyerere ya miaka ya 60, hata mkutano wake, hotuba yake ya kwanza bungeni 1962 kama rais wa Jamhuri ya Tanzania, ya Tanganyika wakati huo, alizungumzia sana uhusiano wa kilimo na viwanda, na alieleza wazi kwamba ni upumbavu, tumia maneno yake, kudhani tutaleta mapinduzi ya viwanda bila mapinduzi ya kilimo. Nadhani hiyo bado ni kweli. Hapa Tanzania viwanda vyetu vingi raw material zake kutoka kwenye kilimo, mifugo, uvuvi, misitu. Kwa hivyo hatuwezi kuzungumzia, kwa sababu sisi hatuwezi kuanza kutengeneza simu na kompyuta, lazima tuanzie kwenye basics. Hivi tunatengeneza ndio, lakini hii ni muhimu. Sasa vyote hizo raw materials zake kutoka kwenye kilimo. Kwa hiyo ni vigumu sana kuzungumzia mapinduzi ya viwanda bila kilimo. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuenda kushikilia kilimo kama njia yetu kubwa ya uchumi. Lakini pia tunazungumzia kuongeza export, mauzo nje ya nchi, mauzo ya bidhaa zetu. Bado kilimo kinachukua nafasi kubwa kwenye mauzo ya bidhaa. Kwa hili ni eneo ambalo tutaendelea kulipigia kelele. Kitu muhimu la mwisho hapa niseme kwamba uwekezaji ambao mmekuja nao umefocus kwenye hiyo ambayo tumeelezwa, sukari na mazao mengine mchanganyiko ikiwepo maharage ya soya. Tunataka kila la heri. Sasa tumetenga pia kama alivyosema katibu mkuu hekta 10,000 kwa ajili ya ufugaji. Nadhani hii pia itakuwa ni muhimu sana. Sasa kitu kikubwa ambacho wawekezaji mtuelewe ni kwamba tupo very serious na jambo hili. Kwa hiyo kama mlikuwa mna bipo, hebu mkajipange upya. Tupo very serious na hii biashara and tungetaka kuona steady progress, maendeleo hatua kwa hatua katika uwekezaji huu, na sisi tutakuwa tunakagua mara kwa mara. Kwa hiyo tunaomba sana mkaongea na mabosi zenu, mjipange vizuri.